Karibu sana Shishi, karibu katika kampeni yetu hii ya Kitu Kidogo kwa Madogo. Nafurahi sana umekubali kutupa muda wako. Najua una shughuli nyingi sana, una songi moja linatesa sana limetoka bado unalipromoti, eh? Lakini nashukuru sana kwa muda wako wa kuweza kuja kuzungumza mawili matatu mimi na Kennery kwa ajili ya kuchangisha fedha za watoto yatima na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Asante kaka.
Labda kwa kuanza tu tuanze na swali la kwanza ambalo tunauliza karibu kila mtu tunazungumza naye. Corona ilivyokuja ilikuathiri vipi kimuziki na biashara yako ya Shishi Food?
Infinitely, nimepatia.
Kabisa.
Kabla sijaendelea, ile infinitely ilikuwa natakiwa nisemaje?
Ipi hiyo?
Hiyo unfortunately.
Unfortunately.
Yes. That yes. Nilikuwa nataka niseme ukweli kwamba corona imekuja kuharibu vitu vingi sana binafsi, kuanzia kwenye career yangu ya muziki, biashara yangu imeharibu tu sana, kwa sababu nilikuwa nategemea kwenye performance kuwepo na show nyingi, lakini show zilikanseliwa, hakukuwa na chochote ambacho kinahitaji mkusanyiko wa watu kuanzia watano. Na vile vile kwenye biashara yangu ya chakula ilileta shida sana kiasi kwamba sikuweza kufanya jambo lolote ambalo linahusiana na chakula. Hata zile catering zangu nilizokuwa nikifanya mara nyingi zilikuwa hazipo tena because people walikuwa wanaogopa. Na hata hapa Shishi Food wateja wakapungua, tukawa tunadili sana delivered. Kwa hiyo iliniathiri kiasi kikubwa sana.
Da Shishi, tuambie kwa kifupi kwa watu ambao hawakujui labda. Shilole ni nani? Ni mtu wa aina gani?
Shilole ni mwanamke mpambanaji, mwanamke ambaye anajipenda, anapenda wenzie na hapendi kuona mwanamke mwenzie akipata tabu. Yaani napenda kuona kila mmoja ana furaha. Nina upendo. Mungu anajua mwenyewe alivyoniumba. I don't know aliniumba lini, kwa siku gani, lakini niseme ukweli ya kwamba mimi ni mwanamke mwenye upendo sana na watu wangu. Sipendi umbea, sipendi unafiki. Napenda mtu ambaye yuko very very real, aniambie kitu ambacho kiko real, awe real yeye, awe real kwangu, because mimi akiniambia ukweli nami nitakuwa muwazi kwake. That's why Shishi yuko hapa leo.
Na kitu gani kimekufanya ukaweza kubaki kwenye muziki na kubaki?
Blaza, did you see my chain?
Yeah. Hiyo tulia sana. Tuambie siri ya kubaki kwenye game kwa muda mrefu na vile vile kuweza kuangalia biashara yako, kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja.
Kaka yangu Salimu, nadhani wewe ni shuhuda namba moja ambaye unakujaga Shishi Food. Unaweza ukatoka zako London hata uniambie kwamba you came here, but nakuona umefika na unanikuta. Siri yangu ya kuipenda biashara yangu kwamba mimi mwenyewe lazima nisimamie biashara yangu. Ninataka nifanye kitu ambacho hata wateja wangu wasije tu wakaona kwamba tutaenda kwa Shishi hatumkuti. Napenda niwepo all the time, niweze kujua mapungufu ya kwenye biashara yangu, niweze kuwarekebisha. Wateja wangu wakija wanione, wafurahi, wa take a picture of me, watanipa comments. That's why unaona mafanikio yangu ya biashara yangu yanakuwepo kwa sababu mimi mwenyewe niko hapa.
Sasa unatengaje muda wa biashara na muda wa muziki?
Ninatenga muda wa biashara na muziki kwa sababu ninajitambua who I am. You know? Naongea hivyo kwa sababu najua huko Uingereza watanisikiza wengine wanataka kujua Shishi naongea lugha yake.
Ni wakati gani unaandika nyimbo zako sasa, wakati manake muda mwingi uko Shishi Food, na, ni saa ngapi unaandika nyimbo na
So, naandika hapa hapa Shishi Food, pia nafanyaga sehemu kama ya studio. Kama hii ngoma hii unaiona hii mpya ambayo wewe pia umeipenda, ni ngoma ambayo nimerekodi humu ndani Shishi Food VIP. Kwani nimwambia producer, I need to record. Nataka nirekodi hapa nikiwa natoka nikienda zangu toilet wapi nimuone wanione wateja wangu to bang na nini, lakini nataka nirekodi ngoma hapa.
You know?
Yeah.
Yes, like that, bro.
Labda Shishi, idea ya wimbo umetoka wapi? Na pia nimeona kwamba imefanya vizuri sana, iko trending pia, so tuelezee zaidi kuhusu huo wimbo.
By the way, wimbo, idea ya wimbo umetoka kwa fundi wangu wa jiko. Plaza alikuja alikuta jiko ndo natengeneza, Salimu. Did you come last time ulikuja ukakuta ndo jiko natengeneza, eh? La kisasa.
Ndio kabisa.
Jiko hili unalipata ukikosa Tanzania utakuta London. Hatari kabisa. Kwa hivyo yule fundi alinitengenezea jiko akaniambia, Shishi, mimi sijawahi kutengeneza jiko kali kama hili hapa mjini Dar es Salaam. Kwa hivyo umekuja kupindua meza, umekuja kubadilisha mabadiliko ya wafanyabiashara wenzio ambao wanaishi maisha ya kukariri. Kwa hivyo akaniambia unatakiwa upate ngoma hizo napindua meza. Nikaichukua idea kama idea. Nikampigia Baba Levo. Nikamwambia Baba Levo, where are you? I know now ni saa 6 usiku. Please, you can come at my office. I have idea. We can make it a song ikawa ngoma kubwa because my life is starting like that. Did you get my point, my brother? Au nimekuacha kidogo nirudie Kiswahili?
Umeniacha kidogo, labda unitafsirie mwanangu.
Nimesema hivi. Sema blaza, kweli hujaelewa kweli au? Nadhani mmenielewa bwana.
Ehe.
Natumai mmenielewa vizuri.
Kwa hiyo Baba Levo akaja usiku usiku mkaanza ku
Hey, tukarekodi ngoma, idea ambayo ilitoka kwa fundi jiko langu. Baba Levo akaandika ngoma, ngoma ikawa kama unavyoiona. Hatimaye tukaenda kushuti video. Yaani nilibidi niimbe nyimbo ambayo of course naona mwenyewe mabadiliko. Unajua brother Salimu, iko hivi, maisha hayahitaji ukalili sana. Usikariri kwenye maisha yako. Ukiona A inakataa, jaribu namba 2, namba B. Ukiona B inakataa, nenda kwenye C. Na usikubali kukata tamaa in your life. Never. Ni dhambi. Try to make it plan.
Si mchezo. Nani anakupa msukumo wa kuweza kupigana namna hiyo? Maanake hayo mapigano si mchezo.
Haya mapigano yapo, kuna wanawake wapo hapa wanapambana na mimi na hawajawahi kukataa kwenye upambanaji wangu. That's why hata mimi nakuwa na nguvu. Did you know Ray Jones?
Yeah.
The girl, she is inspiring me so much. Ninakaa naye all the time. Yeye ananikubali, alafu yeye hajui kama mimi namkubali zaidi. Ushawahi kujua? Anaitwa Rehema Ray Jones. Yeah. Ni kijana wa marehemu Bosi Ruge ambaye kufanya naye kazi, lakini ni dada ambaye ananiheshimu, ana upendo na mimi, na mimi nampenda. That's why hata naweza kumwambia jambo langu la rohoni na akalificha, lakini akajua kabisa Shishi ni anapambana na hawezi kukubali mimi nikaharibikiwa. Kwa hiyo napata nguvu kubwa na energy ya kuweza kufanya vitu vingi vikubwa kwenye career yangu.
Na Shishi, ukitaja role models wa Shilole, watu ambao unawaangalia, unawakubali, naomba ututajie role models wako watatu.
Wa kwanza kabisa role model wangu ni Mama Samia Suluhu. Wa pili
Asikupe majibu.
mi mwenyewe. Sijui unanielewa au mnataka ma role model wanaojulikana tu?
Hapana, hapana, hapana.
Unamuona dada anaitwa Yvonne Chaka Chaka.
Yeah.
She is my role model.
And why
She is
are these people your role model? Kwa nini hao watu ni role model kwako?
because ni wanawake ambao behind yao wana maisha yao ya pekee yao ambayo hawajauweka ule nafasi zao kwenye maisha yao. Wakiwa kama Makamu wa Rais Mama Samia atakuwa Mama Samia, akirudi kwake ni mke na anaheshimu familia yake, na hata kwenye jamii ana upendo na jamii yake. Mtu wa tatu ni Mama Ummy Mwalimu, dada yangu. She's inspire me a lot kwa ajili ya wanawake na watoto. Ummy Mwalimu katika kipindi hiki cha corona ameonekana amefanya kazi big big, yani amepambana, hajalala, anahangaikia jamii yake, yani amefanya kazi vibaya mno. Pongezi kwake na makofi kama 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 mpaka 70.
Shishi, hebu niambie ratiba ya maisha yako. Una biashara ya chakula, unafanya muziki, unabidi kuangalia na familia pia. Unapata wakati kweli wa kumridhisha mumeo? Maanake unakuwa na mambo mengi.
Salimu, unauliza 100%, kwa sababu ninachokiamini mimi, muda wangu mzuri ni usiku.
Unapangaje ratiba yako? Sasa usiku kama unampigia simu Baba Levo, ina maana Uchebe anakuwa na wasiwasi kidogo.
Yupo pia hapo behind of me. Mbona nataka kuharibu taratibu? Yaani Baba Levo akipigiwa simu ujue Uchebe yuko pembeni. Yes.
Alafu Dashishi, ile kozi yetu ya English ilifikia wapi? Ile kozi yetu ya English ile ya British Council ilifikia wapi?
Bado naendelea na subject, you know, subject now sometime ina mambo mengi. Kuna wakati mambo yanakuwa magumu na Kiingereza na bila hela mambo ni hauwezi kukielewa. Kiingereza inabidi ukielewe ukiwa na pocket money imekaa imetulia mfukoni, hauna ma stress. Mwalimu akikufundisha swala la Kiingereza alafu una shida nyumbani, unaweza kushindwa kuelewa kabisa. By the way, nimepata scholarship na kuja Ulaya.
Nchi gani unakuja?
Nakuja kusoma somo la Kiingereza. Tafadhalini jamani, msije mkanisemesha Kiswahili, mtaniharibia masomo yangu. Ni Kiingereza from morning mpaka to night. Mwakyembe ya Mwakyembe na Mheshimiwa Rais aliyopita Kikwete waliniahidi kwamba tunakupa scholarship ya miezi 6 kwenda kusoma Ulaya ukasomee. Kwa hiyo nina scholarship ambayo naitegemea baada ya corona kuisha kabisa. Mheshimiwa Mwakyembe na mheshimiwa wangu rais wangu aliyopita Kikwete wameniahidi ya kwamba nitaenda kusoma Kiingereza nchi za Ulaya ili niweze kuelewa vizuri, kwa sababu imeonekana napenda sana Kiingereza na nakipenda jamani. Kwa nini Kiingereza kinipendi? Nakipenda.
Shishi, mi napenda sana dhamira yako na ari ambayo unataka kujifunza lugha ya Kiingereza. Kitu gani ambacho hasa kinakusukuma mpaka ufahamu Kiingereza? Itakusaidia katika biashara zako au ni nini?
Almost itanisaidia kwenye biashara zangu na itanisaidia kwenye maisha yangu kiujumla. Sometime you know, mi nasafiri kwenda nchi za nje tofauti tofauti, nakutana na watu tofauti, unaelewa, lazima nijue Kiingereza vizuri niweze kufanikisha mambo yangu. Hata kwenye mikataba yangu Kiingereza kitanisaidia zaidi, kwa sababu nikiwa najua mikataba mingi. Kwanza naombi moja, naomba hili swala umwambie naomba nisikize kaka vizuri kabisa. Nina ombi hili moja kwa Mheshimiwa Rais wangu mjomba, Rais wangu John Pombe Joseph Magufuli. Tunaomba aidhinishe mikataba yote iwe kwa Kiswahili kwa Tanzania. Kesi nyingi za mahakamani ziko Kiingereza, mikataba yote iko Kiingereza. Sisi katika nchi yetu wengi tumesha darasa la 7, hatujasoma. Wengi tunaingia kwenye mikataba feki kwa sababu ya kutojua lugha yetu. Sisi ni Watanzania, tungependa kusaini mikataba yetu yote yakiwa ya Kiswahili.
Sawa sawa.
Itatusaidia hata katika kontakti zetu kwenye mambo yetu mbalimbali ya kibiashara.
au kisheria, tujue tunachokisaini ni kitu gani.
Lakini Shishi, siku hizi ukiwa wasanii wengi naona kabisa wana kile kitu kinaitwa management, wana utawala wao ambao wana wataalam kabisa, kwamba wana sheria, watu wa publicity na nini.
Mimi nimezungumzia kwenye nchi yangu Tanzania, Kiswahili tunataka kuipeleka mbali.
Njoo nchini kwako pia. Sawa sawa. Na mimi nakubaliana na wewe. Mimi napenda lugha ya Kiswahili. Nafikiri umetoa point moja nzuri sana.
Yes.
Kwa hiyo umetoa huu wimbo Pindua Meza, utakuwa kwenye EP au ni single tu ya kutisha, ya kushtua watu?
Nategemea kutoa EP kama Rehema atakubali, Ray Jones kutoa EP soon as possible. Of course na magoma mengi, mimi na magoma kibao sana. Sema nilikuwa naona tu mambo hayajakaa sawa hata kwenye industry, nikaamua kuchill down. So natamani kutoa app, nataka nizindulie London hapo kwenye studio yako. Utanipa nafasi boss?
Na Shishi, wewe unajua kwangu nakaribishwa muda wote, njoo hata kama kufilm video kutoa wimbo mpya, no problem.
Najua sana. Sasa safari nakuja kukupa mapishi.
Kabisa kabisa, na mimi nataka sana kuanza mambo ya kupika pika kwa sababu na mimi pia baadaye nafikiri nitakuja kufungua mgahawa, kwa hiyo nitakuja kujifunza sana mengi kutoka kwako.
Sawa. Safi kabisa. Tuko pamoja na nitakuelekeza vizuri kabisa. Kabisa, Salim.
Dashishi, tunajua kwamba wewe you're a superwoman. Yani kwenye music you're doing very well. Shishi Furu unafanya vizuri sana, unapata endorsement mbalimbali pia. Tuambie siri yako ya mafanikio na vitu gani vinakupa motisha ya kufanya kazi kwa bidii.
Kwanza ni kwa sababu ya mimi ambayo the way ambavyo nimejiweka. Nimejiweka kwenye utaratibu ambao mimi ni mama. Ninahitaji kuishughulikia jamii yangu. Mimi niwe role model wao mzuri. Hawezi kuwa mimi siwezi kuwa role model ambaye nafanya vitu vya ajabu. Endorsement zinakuja kutokana na mtu wao anavyompenda yeye mwenyewe, anavyojikeep. Kama unavyoniona nakuwa kwenye ulivyoona nilikuwa kwenye endorsement za makampuni tofauti. Ni kwa sababu mimi mwenyewe najiheshimu na kuilinda sanaa yangu. Sanaa ni kipato kingi, sanaa inaleta kipato kingi kama utaiheshimu sanaa yako. Hakuna kampuni itamchukua mwanamke anavaa bikini, labda kampuni ya pono.
Kwa vijana wadogo ambao wa kike hasa unawashauri vipi? Kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa na wasanii wengi, kuna changamoto nyingi sana, lakini mbali na muziki pia katika kupambana tu katika maisha.
Thamani ya mwanamke ni kubwa sana. Mwanamke anatakiwa kujithamini na kujua thamani yake iko wapi. Kuna leo na kesho. Ukiitunza thamani yako, watu wote watakuthamini. Ujana upo, ujana maji ya moto. Kaka Salim, mimi ningekuwa nafanya vibaya hata usingenipigia simu kusema sister, I want to talk to you. Mimi nimejitambua, mimi ni nani, natakiwa kuwa vipi kwenye jamii yangu. Mimi nikifanya mambo ya ajabu, watoto wengi kwenye jamii wataniiga mimi, watasema mbona dada Shishi anafanya hivi. Ili niweze kuwa role model mzuri na kuweza kuwa present wadogo zangu, lazima mimi niwe na present vizuri. Mimi nataka niwashauri ya kwamba mavazi haya hayapo tu, wasije wakashindana na viwanda. Viwanda hivi vipo, viwanda vinatoa kila aina ya nguo, lakini je, maisha yako hayashindani na kiwanda? Waishi kutokana na maisha yao na wawe wa kweli, wasiwe waongo.
Shishi, unategemea kuingia kwenye siasa?
I think so.
Kwa hiyo Igunga wakae mguu sawa kule maanake.
Of course, Igunga inabidi wakae mkao wa kula, kwa sababu mimi ni dada yao, dogo wao, mji wangu naujua vizuri ule, nimezaliwa hapo, nimekulia hapo, ninajua changamoto za mji wangu ni nini, na natakiwa nirudishe shukrani zangu. Namuomba Mheshimiwa Rais anisaidie. Ninaweza mimi, ninaweza.
Shishi, nashukuru sana bwana. Naona muda unatupa mkono. Kennery, una chochote cha kuongeza kabla hatujafunga?
Yeah, zaidi ya Pindua Meza, tutajie nyimbo tatu ambazo zimetoka hivi karibuni ambazo unazipenda na unazikubali wewe.
Ngoma ya kwanza kabisa ambayo naipenda, of course, niwe mkweli kabisa, ngoma kali, Roma na Stamina. Kaka Salim, tuchati hapo basi. Sawa eh? Ngoma kali sana.
Aha.
Ngoma ya pili, Bilinasi Deka, hatari sana.
Nani huyu anakupa majibu chini?
Ngoma ya tatu, anasimama Shishi Baby,
Pindua meza.
Pindua Meza wote. Sikiza sana nikusikize. Tunapiga ngoma, wao wanataka kunipa na biti.
Ah, wewe piga tu ngoma, mimi nitachana.
Okay. Ah, wewe unachana, mimi nipige ngoma.
Eh. Ah, wewe piga chorus alafu mimi nitachana baadaye.
Sana pigaje ngoma? Eh. Pindua meza. Pindua meza.
Oh,
Na pindua meza, pindua meza, pindua meza. Hey, mi ndo mama la. Na piga tikia la oh.
lao, lao.
Mi ndo mama la.
Ndio mama lao.
Nimepaliwa.
Ah, napindua meza kwa mtoto Shishi ni mbishi wa maisha haya, mambo haya ishi.
Yes. Yes. Eh. Mi ndo mama la.
Ah,
Oh. Na wapiga maba. Oh. Shishifundo makao.
ka, oh, tipa, tipa, tipa.
Aletipa na yoso tipa. Tipa. Aletipa tipa. Aleti tipa.
Ah.
Moto wa tipa. Thank you so much bro.
Eh bana, shukran sana bwana Shishi kwa muda wako, asante sana na nafurahi sana umetunga mkono katika kampeni yetu hii ya kusaidia watoto wadogo wanaoishi katika mazingira magumu na watoto yatima. Asante.
Blaza, mimi natoa hela ya Kitanzania 200,000.
Eh bana, shukrani sana, shukrani sana mwanangu.
Oh, asante.
Ya, natoa na blaza, tuko pamoja kwenye jambo lolote. Mimi napenda sana kuisaidia jamii yangu kwa sababu jamii ndio yenye ina kila kitu kwenye maisha yetu.
Eh bana, shukuru sana. Kidogo tatosha kabisa.
Asante.
Nipe tano basi.
Woyo,